Ya kimataifa ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta, sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumwondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto, anakuja wakati ambao mnyama anatafuta sifa barani Afrika. Hatuwezi kuwaangusha Waafrika ambao wametupa nafasi hii. Tutakwenda kufa naye mzima mzima, tunakwenda kushuka naye mzima mzima, hatutamuacha salama.
We moyo natamani Simba hiyo nafsi tafurahi, nasema moyo natamani we nafsi tafurahi, we naiona Simba hiyo nusu fainali, we naiona Simba hiyo nusu fainali, we moyo natamani we nafsi tafurahi, nasema moyo natamani oh, nafsi tafurahi, we naiona Simba hiyo nusu fainali. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu ni wana Simba, tusiwachoshe sana, jua ni kali, lakini lazima tutambue kwamba mpango wa kumtoa Al Ahly unaanza na wewe mwana Simba wa Manzese, na hilo linakamilika kwa wewe kutoka Manzese siku hiyo ya Ijumaa kwenda Benjamin Mkapa, na hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu ya mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo funga shughuli zako mapema, saa 4 saa 5, wale wa kusali tutasalia pale pale Ijumaa katika msikiti ambao upo karibu na Benjamin Mkapa. Baada ya sala tunaingia uwanjani, tunakwenda kutimiza mipango yetu. Wala usihofu, wala hautakaa kinyonge. Viti ni visafi, vyoo ni visafi, watu wamevideki kwa sababu yetu. Tuingie mapema, burudani zitakuwepo. Yaani tutakuwa raha mwanzo mwisho, tutaenjoy mwanzo mwisho, burudani za kumwagika. Nunua tiketi yako, twende tukaenjoy. Usiikose nafasi hii. Kuna watu wanaitamani kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, fungu la kukosa imekuja kwa mnyama. Twende tukaionyeshe dunia, tukaionyeshe Afrika sisi ni wakina nani.
Leo wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Leo wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Ya baba Kiratu, dua Kiratu, baba Kiratu, baba Kiratu, baba Kiratu, baba Kiratu. Wanangu wa Simba leo tuko pamoja. Leo wanangu wa Manzese leo tuko pamoja. Aya baba Kiratu, baba Kiratu, baba Kiratu. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, leo ni Jumaa. Tena
Tena
tunajua vita vyao
imekaa sawa eh?
Iko sawa.
Yaani tutaongea tu.
Ndugu zangu,
Leo ni Jumanne, kesho ni Jumatano,
Alhamis, Ijumaa ndio jambo letu.
Na mimi niwaambie ndugu zanguni wana Simba,
huko mtaani usizungumze na mtu mwingine yoyote kuhusiana na masuala ya mpira, kwa sababu sisi tunacheza mashindano
ambayo wao hawayajui.
Sasa unazungumza naye nini asiyejua kuhusiana na African Football League?
Atakushauri nini? Atakwambia nini? Hajui chochote kuhusiana
na haya mashindano. We mwambie tu, wewe unacheza na ndugu yako AZAM, nenda kazungumze naye,
huyo ndio saizi yako. Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Sports Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana
jambo lao cha Manzini huko Mbande,
wakae wazungumze, wao ndo wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly anawasili hapa tarehe 18, tukae naye meza moja, tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye
huko mtaani, hawana cha kuwaambia
zaidi ya majungu tu, hawana shughuli nyingine yote ya kufanya. Ndugu zangu
ni wanasimba, tununue tiketi twende Benjamin.